Kitengo maalum cha kuchunguza ulaghai na ubadhirifu katika wizara hiyo katika juhudi za kupiga jeki kitengo cha MPU, yani Mining Police Unit, iliyozinduliwa mwaka jana. Waziri Joho vile vile ameeleza nia yake ya kushirikiana na kitengo cha Interpol ili kukabiliana na zoezi la kuchimba madini kinyume na sheria.
We have today launched the investigative arm of our enforcement. We have a new commander, Commissioner of Police Fatuma, who is here. She has been the DCIO of Kilimani. She's the one who unlocked Shakahola, by the way. Huyu ndo alishika Mackenzie huyu. Na haina tofauti. Mtu yoyote ambaye anahujumu uchumi hana tofauti na robbery with violence kwa bank. Because those are resources, those are revenues that belong to the Kenyan people, and not only for today, even for future generations. Because mineral ikiibiwa leo hairudi tena. So nataka tu nitoe hakikisho kwamba we have teams that are now in place to be able to ensure sheria ina nani inafuatwa. Na vile vile pia niwahakikishie tu the players in the industry that the ministry is here to offer you support. But for as long as you do the right thing. Number one, pay your royalty and pay on time. Number two, involve the local communities, pay them their rightful dues, involve them in what we call community development committees at the local level, where they're entitled to a 1% gross income that will enable them to be able to decide what really they want to do with their resources. Number three is to be able to work closely with county governments. So if you do that, you get a proper license, you pay your royalties, you involve and work closely with the communities. Our responsibility is to support you to thrive.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambayo iliwahi